Ama hakika nina jambo la kuzungumza kwa sababu mimi ni mstaafu ambaye nimeshafanya kazi serikalini zaidi ya miaka 20 kwa nafasi mbalimbali, ikiwemo nafasi za uongozi kwa miaka 15. Kwa hiyo katika kufanya kazi za kijamii nikiwa katika nafasi za uongozi, nilikuwa naona kabisa jinsi ambavyo mahusiano katika jamii yalivyokuwa hayanifurahishi. Kumekuwa na unyanyasaji wa kijinsia kwa maana ya watoto kunyanyaswa, akina mama wamekuwa wakinyanyaswa sana. Lakini nimepata bahati baada ya kuwa nimestaafu, nimekuja hapa Kimara, kata ya Saranga, nikakutana na kikundi cha wanaharakati, kikundi cha wadau ambao ni wakereketwa wa masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, kikijulikana kama Kituo cha Taarifa na Maarifa. Nikajiunga nao.
Kituo chenu kipo wapi?
Kituo katika kata ya Saranga na makao yake makuu yako hapa Kimara Suka.
Kinaitwa
Kinaitwa Saranga KC, kwa maana ya Saranga Knowledge Center.
Saranga KC. Ndio mnadili na masuala ya kijamii. Kwa mtu akiwa na tatizo anaweza akafuata hapo.
Naam. Sisi tunachofanya, tunafanya uhamasishaji kwa maana ya kuongeza idadi ya watu ambao hawapendi mambo mabaya yanayotokea katika jamii, kwa sababu ufeminia ni swala zima la mtu kuwa na imani au kuamini au kuwa mkereketwa wa kupinga ukatili wa aina yoyote katika jamii, ukatili hasa wa kijinsia, hususan watoto na wanawake ambao sasa hivi imekuwa ni tatizo kubwa sana katika Tanzania. Kwa hiyo tunajitahidi kuona kwamba sasa jamii inafahamu kwamba inabidi uishi, kwa sababu sisi falsafa yetu ni upendo. Watu ishi kwa upendo. Ukiishi kwa upendo maana yake utakuwa unampenda wenzako, unapenda familia yako, unapenda mke wako, unapenda mume wako, unapenda watoto wako. Kwa hiyo hata ukiona jambo baya katika jamii unajitahidi kuzuia na kutoa taarifa ili hatua ziweze kuchukuliwa. Kwa hivyo tunafanya kazi hiyo na tuko wengi katika kikundi chetu, tuko zaidi ya 30, na tunaendelea kueneza hiyo habari ili watu wote kwa upana wetu waweze kufahamu kwamba sasa tufike mahala sasa kila mtu aishi kwa amani, aishi kwa furaha katika nchi hii.
Unaweza kutuambia maana kidogo kwa uchache kuhusu Femina?
Ya, ufeminia kama nilivyokwisha sema ni ile hali ya mtu kuwa na imani ndani ya moyo wako. Ni msukumo ambao unatoka ndani ya moyo wako. Yaani wewe mwenyewe unaonjwa kabisa na vitendo ambavyo vinakuwa vya vibaya, unajisikia vibaya. Kwa mfano, unapoona katika nyumba ya jirani mwanamume anampiga mke wake kila siku bila sababu, au pengine mtoto anapigwa katika staili ambayo yani haifurahishi, wala mtoto hatakiwa apigwe tu, anatakiwa afundishwe, aeleweshwe. Au unakuta vijana pengine wanafanya vitendo vibaya katika jamii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo feminia ni ile hali ya kuvutwa au kuumizwa. Kwa hiyo ndio maana mtu yeyote anaweza kuwa mfeminia, kwamba ambaye hapendi mambo ya ovyo katika jamii anakuwa ni mfeminia tayari automatic, kwamba anapenda watu waishi kwa amani, kwa kufuata sheria, taratibu na upendo. Ndio nimesema ni falsafa yetu kubwa. Kama ukiwa na upendo huwezi kumuumiza mwenzako, huwezi kumdhuru mwenzako kisaikolojia, hata kwa maneno mabaya, hata kumtukana tu huwezi, kwa sababu unatakiwa uishi kwa amani.
Mpaka sasa hivi kuna changamoto gani ambayo ushapitia tayari wana kikundi chenu?
Changamoto ni nyingi bado mpaka sasa hivi hali ya unyanyasaji wa kijinsia katika mtaa wetu tunaoishi na Tanzania kwa ujumla ni kubwa. Bado kuna vijana ambao wanawanyanyasa kina dada, bado kuna wababa wananyanyasa kina mama, hasa ambao hawana ajira rasmi, wanawadhalilisha, wanaweza kaacha hela kidogo, anataka chakula kizuri wakati ameacha hela kidogo. Lakini sivyo tu, watu wadogo wanabakwa, watu wadogo wanalawitiwa, ni vitu tena ambavyo ni vibaya sana katika jamii na vinaendelea kuwepo. Ndio sababu tunakazana kuona kwamba sasa mambo haya tunapambana kuona kwamba yanapungua au yanaisha kabisa, kwa kuhamasisha jamii ifahamu.
Neno la mwisho ambao unapenda kuambia jamii?
Mimi natoa wito tu, natoa wito kwa sababu kituo cha maarifa na kituo cha taarifa na maarifa cha Saranga ni kituo cha mfano, naweza kusema hivyo. Ni kituo ambacho kimeongozwa kwa namna ambayo inafurahisha. Akina mama, akina baba wamehamasika na wanajaribu kupeana taarifa na kitokea tatizo lolote katika jamii wanawahi kabisa kutoa huduma na kuweza kusaidia mtu ambaye ameathirika. Na kwa sababu hiyo nilikuwa nafikiri kwamba watu wengine katika jamii waje wajifunze hapa Saranga, na sio watu wa Tanzania wa Dar es Salaam tu, ikiwezekana hata nje ya Dar es Salaam, kwa sababu ni watu ambao wanaelewa mbinu na mikakati ya kuweza kumaliza tatizo hili kwa namna kubwa sana.
Sio hivyo tu, tatizo lingine ambalo nimeliona katika jamii ni unyanyasaji wa kipato. Utakuta kwamba baba kwa sababu ana kipato, mama hana kipato, anamnyanyasa. Wanawake wengi vijana ambao wameolewa wanajikuta kwamba hawana ajira. Hawana ajira, pengine wanafanya mamalishe au pengine wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo. Mtu anachukua hela yake, anamdhulumu, anamfanya mambo ambayo sio ya kiungwana. Kwa nafikiri sisi tayari tuna mbinu tumeshaanza kuzifanya. Ni kuna mambo ambayo tumefikiria kupitia kituo hiki cha maarifa cha maarifa cha hapa Saranga kwamba tumebuni miradi mbalimbali ya kumfanya kina mama aweze kupata kipato na aweze kujikomboa na unyanyasaji wa aina hiyo. Kwa mfano, tumeshatoa elimu ya ujasiriamali, lakini jambo ambalo limefurahisha sana ni kwamba tumeshaunda bunge la jamii. Bunge la jamii ni bunge ambalo linahusisha jamii katika kata nzima ya Saranga, ambapo waziri mkuu wake ni mheshimiwa diwani na mawaziri ni wenye viti wa mitaa wote, mitaa 9 ndio mawaziri. Kwa hiyo kuna waziri wa elimu, kuna waziri wa maji, kuna waziri wa mazingira, kuna waziri wa kilimo, lakini pia watumishi katika kata hii ya Saranga ndio wakuu wa idara ambao wanatakiwa watoe maelezo na utekelezaji wa shughuli zote zinazohusu kero, kwa sababu unyanyasaji pia ni pamoja na watu kukosa huduma za msingi. Kwa mfano, mama akikosa maji, akikosa huduma ya maji, maana unampa nafasi ya kuhangaika sana. Anapohangaika sana na baba huna habari wala hujali. Hiyo ni unyanyasaji pia. Au watoto wanasoma shule hazina vyoo. Kwa mfano, shule ya hapa Kimara B ilikuwa haina vyoo, haina maji, lakini kupitia kituo chetu tumeweza kuchangishana fedha, ni kina mama wamefanya kazi, wameenda kujenga pale vyoo, wameweza kupeleka maji pale, mambo yanaendelea. Lakini si hivyo tu, tumefikiria sasa kina mama wote waweze kupata kipato. Tumeamua kuja na kitu kinachoitwa dhahabu nyeusi. Dhahabu nyeusi ni swala zima ambalo limefikiria kwamba tunachukua taka ngumu tunazichakata kuwa mbolea. Unaona sasa tumeshaongeza ajira kwamba kina mama sasa wana uwezo wa kuchukua ile mbolea iliyochakatwa kwa taka ngumu kuwa mbolea nzuri sana kwa ajili ya mboga mboga, kilimo cha mboga mboga. Na ushahidi umeshaonyesha kwamba kina mama sasa wanatengeneza mboga mboga zao katika mitaa yao, katika weka tuta yako moja, tu mbili, mboga mchicha, wanapata mboga na nyingine wanauza. Kwa hiyo kimsingi wameweza kupata pesa. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri pengine swala sio kulalamika, swala sio kupiga kelele, swala ni kuangalia fursa zilizoko katika au changamoto ambayo katika jamii kuigeuza kwa fursa, kama ambavyo tumefanya katika kituo cha habari cha Saranga cha KC.